Basi bwana, ndugu yenu rais wa Marekani Bwana Donald Trump mara baada ya kuwa amezidiwa akili na Wairan, si akataka kutumia ile tunasema silaha ya mwisho kabisa ya mwanadamu yeyote yule, au silaha ya mwisho kabisa ya kivita duniani. Na hiyo silaha ya mwisho kabisa ya kivita duniani ni silaha ya nyuklia. Kwa hiyo ndugu zangu, rais wa Marekani Bwana Donald Trump alikuwa anataka kutumia silaha za nyuklia kufanya mashambulizi kule Irani. Yaani hii ni moja kati ya ripoti ambayo imewapasua sana wa Marekani kwamba hey, tumefikaje hapa? Mbona ghafla sana? Mawazo tuliyokuwa nayo yamekwenda tofauti na uhalisia wa kile ambacho tumekutana nacho kwenye eneo la mapigano. Sasa kwa mujibu wa ripoti ambazo zimetolewa ni kwamba rais wa Marekani Bwana Donald Trump alizuiliwa na Dan Caine kutumia silaha za nyuklia kufanya mashambulizi pale nchini Iran. Na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa, ambapo alisema alikuwa anataka kutumia zile kodi au mnaita namba za siri za nyuklia dhidi ya Iran, lakini alizuiliwa na General Dan Caine. Hata hivyo, bado hakuna ushahidi ambao unathibitisha kuwepo kwa kikao cha dharura cha Pentagon ambacho kilifanyika siku ya Jumamosi. Na kufuatia taarifa hizo, mzozo wakati ukiendelea, taarifa kuhusu mwenendo wa Donald Trump ndani ya chumba cha uendeshaji wa operation, kwa maana ya kile chumba pale Marekani kinaitwa Situation Room, zimekuwa zikipasua vichwa vya watu waliopo katika taifa hilo la Marekani. Mtakumbuka hivi karibuni gazeti ambalo kwa hivi sasa linachukiwa sana na rais wa Marekani Bwana Donald Trump, ambalo lilikuwa linampigia upatu rais wa Marekani Donald Trump wakati anaomba ridhaa ya kuwa rais wa 47 wa Marekani, linafahamika kama The Wall Street Journal, liliripoti kwamba Donald Trump alizuiliwa pia kuingia katika chumba hicho cha siri wakati wa operation ya kuwaokoa marubani wawili wa ndege za kivita aina ya F-15 waliokuwa wameangukia katika ardhi ya Iran baada ya ndege zao kushambuliwa. Na uamuzi huo ulifanywa baada ya Trump kudaiwa kupaza sauti kwa wasaidizi wake kwa saa kadhaa, jambo ambalo lilisababisha usumbufu kwa mujibu wa chanzo mojawapo ambacho kilizungumza na The Wall Street Journal. Yaani jamaa alifikia ile tunaita point of no return. Katika taarifa ambayo imetolewa ni kwamba Trump alitaka kutumia silaha hizi za nyuklia dhidi ya Iran, lakini alizuiliwa na huyu General Dan Caine ambaye ni mwenyekiti wa wakuu wa majeshi ya pamoja, ambapo na tukio hilo lilitokea wakati wa kikao cha dharura cha Pentagon ambacho kilifanyika Jumamosi kama ambavyo nimekuambieni. Na kwa mujibu wa ripoti ni kwamba Marekani wanatambua kuwa wana matatizo kuhusu vita na Iran na wanahitaji kuyashughulikia. Kulikuwa na taarifa kuwa kikao cha dharura kilifanyika Jumamosi usiku, na ripoti moja ilidai kwamba katika ikulu ya Marekani Trump alitaka kupewa nuclear code, kwa maana ya kupewa zile namba za siri za nyuklia. Unajua rais wa Urusi Vladimir Putin huwa anatembea na kitu fulani kinaitwa Cheget. Yaani hicho ndio kimeshikilia zile nyuklia zaidi ya 5,000 ambazo wanamiliki Warusi. Sasa rais wa Marekani Bwana Donald Trump alikuwa anataka apewe, akamwambia oho, wewe hiki unachotaka kukifanya kitaligharimu taifa la Marekani miaka nenda rudi. Kama tu lile bomu la Nagasaki na Hiroshima lilishindikana, yani mpaka leo wa Marekani wanalipa. What if wangefanya mashambulizi hapo Iran? Bado hakuna ripoti ambazo zimetolewa, lakini kikao ambacho kilifanyika tarehe 18 April, kikao pekee ambacho ni kile ambacho, yani kuna kikao kilifanyika tarehe 16 ambacho hicho ndicho kilichoripotiwa tarehe 16 April mwaka 2026. Lakini kikao cha tarehe 18 April mwaka 2026 hakikuripotiwa. Na kikao kile cha tarehe 16 April kiongozi wake alikuwa ni Peter Hegseth ambaye ni waziri wa ulinzi, ambaye alionekana akiwa pamoja na General Caine. Na kwa mujibu wa taarifa Ni kwamba Trump alizuiwa kuingia katika situation room kwa saa kadhaa kutokana na tabia yake ya kupaza sauti kwa wasaidizi wake, na maafisa wa kijeshi waliona kuwa hali yake ya kukosa subira isingechangia vyema katika uendeshaji wa operation. Kwa hiyo Wamarekani na wenyewe wakiwemo wasaidizi wa Trump wanasema huyu baba hana subira ya aina yeyote ile. Yaani yeye kilichopo mbele yake huwa anaona kiko sahihi, anaweza akafanya jambo la aina yeyote ile. Na ripoti hizi zimekanushwa sana na Marekani wenyewe, lakini ukweli unabaki pale pale ni kwamba Trump alitaka kutumia silaha za nyuklia. Yaani Donald Trump alitaka kupima kina cha maji kwa kukanyaga na mguu. Sasa wajuvi wa masuala ya kivita wakamwambia, baba, hiki ambacho nataka kukifanya kitatuvuruga sisi wa Marekani wote. Yaani hakuna eneo ambalo tutabaki. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu mpaka sasa hivi bado hawajui Iran anamiliki silaha za nyuklia au Iran hamiliki silaha za nyuklia. Lakini ukisikia matamshi ambayo yanatoka upande wa pili wa gazeti, yani upande wa pili wa gazeti kimsingi si unakuwa na habari za michezo, lakini kwa bahati mbaya sana upande wa pili wa gazeti ambalo analisoma rais wa Marekani Bwana Donald Trump na lenyewe limeandika hard news. Yani hard news huwa tunazoea kuziona upande wa mbele wa gazeti. Sasa na upande wa nyuma wa gazeti awamu hii analolisoma Donald Trump zimeandikwa pia hard news. Rais Trump alijaribu kuligeuza gazeti juu iwe chini, chini iwe juu. Wa Iran wakamwambia, yani sisi hata kama utakuwa umetufunga kitambaa, tutajua chini ni wapi, tutajua juu ni wapi, na tutapigana na tutakupiga vile vile. Hii ndio ambayo jana mnakumbuka niliwaambia mabibi na mabwana kwamba nitajaribu kuwaelezea juu ya hicho ambacho kilizungumzwa na rais wa Marekani, lakini pia kilichofanywa na huyo Kane. Kwa hiyo Kane alinusuru dunia, akainusuru Marekani, akamnusuru Donald Trump. Sasa sema na mimi kwenye comment section hapo chini juu ya hicho ambacho kilifanywa na huyo baba. Sasa naomba niweke nukta hapa ndogo tu kuhusiana na jambo moja ambalo pia nimesema angalau nalo tuweze kuzungumza. Kwa mujibu wa ripoti ni kwamba viongozi wa Iran wanasema kwamba wanaweza wakahimili mvutano wa muda mrefu zaidi kuliko rais wa Marekani Donald Trump, na mkakati huu unaweza kuwaletea madhara makubwa ya kiuchumi wananchi wa kawaida wa Iran, lakini wao wa Iran wanasema tuko tayari. Katika siku ambazo zimepita, mazungumzo ambayo yalikuwa yametajwa kumaliza vita kati ya pande hizi mbili, Trump na viongozi wa Iran walibadilishana vitisho vya maneno makali, ikiwa ni kama mchezo hatari ambao ni mchezo wa kujaribu kubaini nani ambaye atayumba katika kuonesha misimamo, jambo ambalo tumeona Wamarekani wao ndio ambao wameyumba. Hatimaye, kwa mtazamo wa Iran, rais wa Marekani Bwana Donald Trump ndiye ambaye anaonekana kulegeza msimamo, yaani yeye ndiye ambaye anaonekana kutupa taulo. Jumanne usiku wapatanishi wa Iran pamoja na Marekani hawakusafiri kwenda Islamabad kwa ajili ya duru ya pili ya mazungumzo ya amani, na Trump akatangaza kusitishwa kwa mapigano kwa muda ambao haujulikani. Akasema hatua hii inalenga kutoa muda kwa viongozi wa Iran kuwasilisha majibu yao kwa masharti ya Marekani na kwamba hali hiyo itaendelea hadi mazungumzo yatakapokamilika kwa namna moja ama nyingine. Iran wanasema hatua hii inathibitisha imani yao kuwa wako tayari zaidi kustahimili athari za vita kuliko rais wa Marekani Bwana Donald Trump, kwa sababu Donald Trump wakati anaingia kupambana aliingia ulingoni kama mandonga, mikwala mingi, maneno kibao, halafu amekutana na mpiganaji ambaye yeye hazungumzi, anakupiga ambakati moja tu umeanguka chini, mtu umepigwa kwa KO. Sasa licha ya uharibifu mkubwa ambao umesababishwa na mashambulizi ya pamoja ya Marekani na Israel, viongozi wa Irani wanasema kwamba wanaweza wakavumilia kwa muda mrefu zaidi vizuizi vya Marekani dhidi ya bandari zao kuliko ambavyo Trump anaweza kuvumilia kufungwa kwa njia muhimu ya bahari ya Strait of Hormuz. Na mtaalamu wa masuala ya Iran anasema kwamba kikwazo kikubwa cha kuanza tena mazungumzo ni kile kile kilichokuwepo kabla, yaani pande zote mbili zinaamini zina faida. Yaani kuna kitu kinaitwa mimi tunaenda kwenye mapambano, halafu mimi ninaamini ninaweza kukupiga, halafu wewe unaamini unaweza ukaniua.
Hii ni ngoma. Al Vaez, mkurugenzi wa mradi wa Iran katika ile International Crisis Group ICG, anasema na mnukuu, wa Iran huwa wanapima muda kwa miezi, serikali ya Trump na uchumi wa dunia unapima kwa wiki. Wanaamini Trump hawezi kuvumilia kuendelea kufungwa kwa mlango wa Hormuz kwa zaidi ya wiki chache. Sijui kama mmemsikia Alvarez anasema hivi, wa Iran wanaweza wakashinda njaa kwa miezi, Marekani anaweza akashinda njaa kwa wiki, halafu ataomba msosi na ataomba msosi kwa maadui zake. Tangu vita vianze, Iran imezuia sehemu kubwa ya usafirishaji wa bahari uliokuwa ukipitisha takriban theluthi moja ya mafuta duniani na kiasi kikubwa cha gesi asilia kupitia njia hiyo. Athari zake zinaonekana duniani kote mpaka sasa hivi, kuanzia kupanda kwa bei ya mafuta hadi uhaba wa mbolea pamoja na gesi. Kwa kawaida, mtu yoyote ambaye anafikiria mbali zaidi, mtu ambaye anapata madhara makubwa kwenye kufunga ule mlango wa bahari wa Strait of Hormuz ni Iran. Unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Iran wanautegemea ule mlango bahari wa Hormuz kupitisha hayo mafuta pamoja na kuchukua ushuru na kufanya hizo biashara za kimataifa. Sasa wa Iran pamoja na kwamba wanafahamu wangepata hiyo hasara, lakini wakasema hivi, tuko tayari kwa hasara na tuko tayari kwa jambo lolote. Sasa hivi wameingiza kipengele kingine, wanasema hivi, sasa tunataka tuuze mafuta yetu kwa pesa ya Mchina. Halafu tumeona Mwarabu, falme za Kiarabu na wenyewe wamemwambia Marekani, mbona tunateseka halafu tunachotesekea hatukijui. Tunaomba uruhusu tufanye mpango mpya wa uuzaji wa bidhaa zetu kupitia mlango wa bahari wa Strait of Hormuz, tusiendelee kutumia dola. Patamu sana hapa, ile de-dollarization, nadhani watu mtakuwa mnaelewa. Baada ya duru ya kwanza ya mazungumzo kati ya wajumbe wa Iran na Marekani kule Islamabad kumalizika bila mafanikio, Trump aliamuru kuanzishwa kwa mzingiro wa kijeshi majini ili kuzuia meli kuingia na kutoka Iran, hatua ambayo walidhani itadhoofisha uwezo wa Teherani kuuza mafuta nje. Na mtakumbuka sababu za kushindwa kwa mazungumzo bado zilikuwa hazijawekwa wazi, lakini rais wa Marekani Bwana Donald Trump akitoa mlio kimya kimya amewalaumu viongozi wa Iran kwa kuwa na mpasuko mkubwa. Yaani kuna siku moja mtakumbuka nimewahi kuwaletea hapa story moja hivi, nikasema yani kule Iran unashindwa kujua umsikilize nani. Maana ukimsikiliza mkuu wa IRGC anazungumza maneno makali, ukimsikiliza rais anazungumza maneno kuntu, ukimsikiliza waziri wa mambo ya nje anazungumza maneno ya kibabe, ukimsikiliza sijui Ayatollah Mojtaba Khamenei anazungumza kwa kejeli, dharau kibao kwamba tuko tayari. Ukimsikiliza spika wa bunge, yani kila mmoja ambaye anazungumza Iran anazungumza akiwa anazungumza na mamlaka, tofauti na ilivyokuwa katika mataifa mengine duniani. Mtasubiri sijui rais ndio azungumze, sijui mtasubiri waziri mkuu ndio atoe tamko, sijui mtasubiri mkuu wa jeshi atoe tamko. Yaani Irani, hata wewe Bwana Shabani unaweza ukatoa tamko na ukawaambia Wamarekani wakijichanganya utawafumua vibaya mno. Wamarekani na lenyewe wanadili nalo. Kwa hiyo Wairan wameshagundua kwamba ili kuwavuruga Wamarekani ni lazima wawepo watu wengi sana ambao wanaongea. Yaani isipite siku hakuna tamko ambalo limetolewa, na lisitolewe tamko la mtu mmoja yule yule, kwa sababu hii likitolewa tamko la mtu mmoja itaonesha ni kama mtu mmoja ndiye ambaye ana usemi kuhusu taifa la Iran, tofauti na ukweli wake.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.